Vipi Mtanzania, mtazamaji wa MJTV. Leo tupo Oysterbay, viwanja vya farasi, katika maonyesho ya The Osborn. Mtumishi wa Mungu huyu ameandaa maonyesho makubwa ya kibiashara hapa Oysterbay. Tupo na dada yetu hapa, ni kijana mwenzetu. Dada, mambo vipi?
Poa, mzima.
Safi, za kwako?
Salama, karibu sana.
Asante sana. Mimi ni kijana mwenzako ambaye nimefika katika maonyesho haya. Na je, ni fursa gani umeiona hapa wewe kama kijana?
Fursa ni nyingi sana hapa, kama ambavyo sisi tulizoea kuona Sabasaba, lakini sasa hivi mtumishi wa Mungu ameamua kuandaa kwa ajili ya, yani ni kwamba kitu ambacho kinawezekana hata kwa Wakristo. Hii ni fursa kwa Wakristo na sio kwa Wakristo tu, bali kwa watu wote, kwa wa dini zote. Hii ni biashara ambayo wengi ni familia ya The Osborn ambayo ni pia ni watu waumini wa kanisa la kwa Pastor Tony, lakini pia tumekaribisha na watu wengine waje kufanya biashara. Ni kitu ambacho hakijazoeleka kabisa, lakini mtumishi wa Mungu ameamua kuandaa kwa ajili ya kuisaidia Wakristo au watu wote waliookoka kuweza yani kukua kibiashara, kukua yani tunataka sisi tufike mbali, tuwe matajiri. Yani haijazoeleka Mkristo kuwa tajiri, lakini sisi kwa ajili ya hii Pastor Tony alioandaa huu maonyesho haya ya biashara yanaenda kutukutanisha na watu mbalimbali na fursa, kwa sababu watu wengi wanaweza wasiuze, lakini wakakutana na watu ambao watawafikisha mbali, unaona. Na pia kingine, unaweza ukafanya biashara kama hii, wanakuja watu ambao ulikuwa unafikiria namna kukutana nao mbali, lakini ikatokea mtu akaja akakutana na wewe akakufikisha mbali kule ambako unatakiwa kufika. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ameongelea masuala ya connection, lakini unamchukuliaje kijana ambaye yuko nyumbani, yuko mitaa ya hapa jirani, je, hajafika maeneo haya, unamshauri nini yeye kama kijana ambaye hajaona fursa yote ya kibiashara?
Mimi namshauri afike viwanja vya farasi Oysterbay. Anaweza Mungu akamsaidia akakutana na mtu ambaye anatamani kufika naye mbali. Unaona? Sisi wengi tuna, yani kuna namna Mungu anaweza akakutanisha na mtu mmoja akakufikisha kwenye hatima yako. Sawa. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu, tusikae, tutafute fursa. Fursa ni nyingi sana. Kwa hiyo toka nyumbani uje kwenye viwanja vya farasi Oysterbay, utakutana na vitu vingi. Yani kuna vitu vingi huku ndani, vingi zaidi ya Sabasaba, vitu vingi vingi sana huku ndani. Kwa hiyo karibu sana, nawakaribisha sana popote mlipo, nawakaribisha sana sana sana. Viwanja vya Oysterbay bado ni mapema sana, tuko kama siku mbili siku tatu hapa. Kwa hiyo karibuni sana.
Okay, dada ametukaribisha, lakini pia mimi nilikuwa na swali. Ya, nimefika hapa nikakuta The Osborn, pia nikaona wako wanasaidiana na Alikiba. Unaliongeaje hili swala la mtumishi wa Mungu kufanya kazi na msanii mkubwa wa muziki tena Bongo Flava, wakifanya kazi kwa pamoja, umeichukuliaje hii?
Ni fursa. Ni fursa kwa sababu Alikiba ni mtu na yule pia ni mfanyabiashara. Sawa. Kwa hiyo haina shida yoyote kwamba eti kufanya kazi na Alikiba it's a problem. It's not a problem. Kwa sababu yule ni kijana na ni mfanyabiashara na mtumishi wetu wa Mungu pia ni mfanyabiashara.
Sawa, tumeona vijana wengi wakicomplain hili swala la kwamba mtumishi wa Mungu ameokoka, huwa hawashabiliani na hivi vitu vya kidunia. Lakini pia umeweza kuwaelezea. Na je, swali langu, wewe unafanya biashara gani hapa mjini?
Mimi ni mwigizaji.
Unaigiza? Wewe kama mwigizaji umeona fursa gani katika maonyesho haya ya The Osborn?
Fursa yangu ni kwamba nakutana na watu wakubwa, watu wanaokuja hapa ni wengi, watu ambao wanaweza wakaifikisha hatima yangu mbali, kwa sababu mimi nategemea sanaa, sawa, na pia naamini kupitia maonyesho haya ya The Osborn Exhibition nitafika mbali, kwa sababu watakuja watu wakubwa, nitawaelezea kitu ninachokifanya, nitafika mbali.
Pole kwa wale waliokuwa wanafikiria kwamba maonyesho ya kibiashara ni biashara tu, lakini pia na sanaa. Hata kama kuna sanaa unaifanya, ukifika hapa utakutana na watu ambao watakufikisha mahali, kwa sababu The Osborn ipo kibiashara, lakini pia Alikiba ni mtu ambaye yupo katika sanaa na anasaidia pia. Kuna mwigizaji mkubwa nimemuona hapa, kuna watu tofauti tofauti ambao wako hapa kwa kufikisha wewe kijana katika hatima yako ya mafanikio. Dada, asante.
Nashukuru sana. Karibu sana. Yaani mimi nataka niwatoe hofu watu wanaofikiria labda eti wasanii au mfano labda Alikiba eti na mtumishi mkono usifanye kazi.
Watoe hofu wa Tanzania.
Hapana, mimi naomba tena nishike mic. Mimi kama Mtanzania mwenzenu naomba niwatoe hofu wa Tanzania. Sisi tunafanya biashara Na hakuna mtu aliowekewa limitation kwamba eti fulani na fulani hawatakiwi kukutana. Hapana, sisi ni vijana, tunatakiwa tufike mbali. Kwa hiyo tunatakiwa tushirikiane, tufanye kazi. Acheni kuwa na fikra potofu, ndugu wa Tanzania. Mnatakiwa mfike hapa viwanja vya farasi, mje kufanya biashara, sawa? Acheni fikra potofu, mje mfanye biashara, mfike mbali, mwache na umbea.
Ulikuwa nami presenter MC Su.
Naomba nimalizie. Shalom, shalom, karibuni sana.